Alhamdulillah. Ndugu yangu katika imani, ewe ambaye umeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, natamani tufike pahala tuwe wa kweli katika nafsi zetu. Tuwe wa kweli katika nafsi zetu ili tuweze kubaini ni namna gani zilivyo bidii zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu yangu, kama tulivyotangulia kusema, kuidiriki Ramadhani ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaipokeaje Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani unapokelewa bitahyiati alqalbi wa islahihi, kwa kuandaa moyo na kuutengeneza moyo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo malengo makuu ndani ya Ramadhan, ndani ya uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa islahul qulub. Ramadhani imekuja kuzitengeneza nyoyo. Allah Jalla wa Ala aliposema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, Allah ameifaradhisha saum, malengo yake tupate takwa, na takwa iko ndani ya moyo kama alivyosema Mtume sallam, attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha, ucha Mungu uko hapo. Kwa hiyo moja ya malengo makuu ya Ramadhan islahul qulub. Moyo ambao bado upo katika maasiya, wallahi unapitwa na khairi nyingi sana. Ipime nafsi yako ndugu yangu, yaangalie maisha yako unapokuwa katika maovu, yanapokuwa yamekutawala, madhambi yamekutawala, maasi yamekutawala, tazama ni kiasi gani unakuwa nyuma katika mambo ya kheri. Lakini Ramadhan, mwezi huu wa Qur'an, mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa kutengeneza iman, bila shaka ikiwa umeweka azma ya kutengeneza moyo wako utapata manufaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii ndiyo tafsiri ya hali zetu au wengi miongoni mwetu, nantadhimu fi sala. Waangalie watu katika mwezi wa Ramadhan. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mbona tunapoianza Ramadhani watu wanaianza kwa shauku kubwa, swala ya tarawehe watu wanajaa msikitini, lakini kadiri siku zinavyoondoka ndio vile watu wanazidi kuondoka. Kumi la kwanza wanapungua, kumi la pili wanapungua, mpaka kumi la tatu watu wameondoka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na azma, hawakuwa na maandalizi ya sawasawa ya kuweza kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, ewe ambaye umeidiriki Ramadhani, weka malengo ya tauba ya kweli na kutengeneza moyo na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhan na kuzivuna rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiongezea katika kheri, kufuta madhambi yako, kubadilisha yale yaliyokuwa mabaya kuwa ndiyo mazuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubadilishia. Inapokelewa Ramadhani ndugu zangu bitahiatin wa tazkiyatin nafs, kwa kuiandaa na kuitakasa nafsi na kuisafisha mina dhaghain, kutokana na vifundo. Na hapa nina mambo ya kusema ndugu zangu katika imani. Mfumo wa maisha tunaoishi nao hivi sasa, tunachukiana kwa sababu tafi za kidunia. Inawezekana mmeshindana tu na fulani katika masala ya riziki, ikawa ni sababu ya kumchukia. Hamsemi, hamsalimiani, na hata mkisalimiana ni salamu za mdomoni, lakini haitoki ndani ya moyo. Ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa kuondoa vifundo, ni mwezi wa kuondoa chuki, ni mwezi ambao wa kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri baina yetu sisi, lakini vile vile na kutengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ameingia katika mwezi wa Ramadhan wa huwa aqul liwalidai, hali ya kuwa hayuko vizuri na wazazi wake wawili, hana radhi za wazazi wake wawili, qati'un li arhamihi, amekata udugu wake, amewahama ndugu zake, matendo yake yote ni ya kukata udugu, na bali hata katika jamii ni mtu ambaye maisha yake ni utesi, ni usengenyaji, maneno yake akizungumza ni matusi, ni muovu, ni mtu wa kusema uongo, ni mtu wa uzushi. Wallahi mtu huyu hatarajii kunufaika na Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inapoingia tuyaache yote hayo ili tuweze kupata faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, mtu yote ambaye hatoacha kusema uongo, qawlu zur, kusema uongo, kusema uzushi, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi mambo ya kizushi, mambo ya uongo, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, basi Allah jalla wa ala Hana haja na saumu yake huyu mtu. Allah Jalla waala hana haja ya kumuona mtu huyo ameacha kula na kunywa. Hatumaanishi kwamba sasa wewe kwa sababu unajua sifa yako wewe ni muongo basi kwamba kumbe mimi Ramadhani hainihusu. La, tunamaanisha kwamba pamoja utafunga kwa dhahiri, lakini lubu saum, malengo makuu ya saum yatakuwa yapatikani kwako kwa sababu haijakusaidia chochote. Ndugu zangu katika iman, inna siyama laisa tarka ta'ami wa sharab. Ibada ya saum sio kuacha kula na kunywa fahasib, fahadha yaqdiru alayhi ayu ahad. Kama ni saumu ya kuacha kula na kunywa, hii kila mmoja anaiweza, bali hata wanyama wanaweza. Lakini saumu ya kweli kweli, antasuma aljawarih an kulli ma harrama Allah, ni kwamba viungo vyako vifunge, vijiepushe na yote aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, min ghibatin wa namimatin wa sabbin wa adha wa sariqa wa khiyana wa ghairiha. Saumu ya kweli ni ile ambayo inahusisha viungo vyako vyote vijiepushe na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.